Fumanizi!
Vuyo, hebu jishikilie wewe. Wewe unanifumania mimi wewe kama nani? Alafu pia hebu jitahidi kujikaza mshikaji wangu. Wewe kweli unabweka mtoto wa kiume eti fumanizi. Ushawahi kuona wapi mtu anafumaniwa yupo gerezani? Niko shelo eti fumanizi. Fumanizi which? Where? For what?
Aha, kumbe. Sasa ndo nimejua kwa nini dogo ulikuwa unakataa katu katu kuonyeshwa njia ya kurudi makwenu. Kwa nini ulikuwa unaikataa fursa ya kuachiwa huru kwenda kuishi maisha yako nyumbani kwenu? Kumbe huyu binti ndo anakupa kiburi. Ina maana Karunde ameamua kunisaliti, si ndio?
Nimekusaliti kivipi Vuyo? Mimi sio mke wako kusema kwamba umenioa, kusema kwamba sijui nakuchiti umenifumania, ndio nakushangaa mtoto wa kiume. Unakuja kubweka mbele ya mwanaume mwenzio eti fumanizi. Fumanizi kwa lipi? Kwa mchongo upi? Punguza shobo mshikaji wangu. Unaona sasa unavyozalilika. Au mwenetu una takuntaku inakusumbua?
Takuntaku ndo nini?
Hiyo takuntaku kwa sababu sasa dogo kumbe dem shoa kwako. Unakuja tu kutia kelele fumanizi fumanizi. Mwanamke shoa wako dem mwenyewe hakutaki, unalazimisha mapenzi.
Karunde, wewe ni mpenzi wangu na mji wote huu unajua kwamba Karunde ndiye binti wa pekee ambaye anategemewa kuolewa na mwana mfalme Vuyo. Leo hii unakuja kunisaliti kwa sababu ya huyu mwenda wazimu, mtoto mdogo wakuja mpotevu huyu, sikapotea njia tu huyu.
Mwambie mapenzi hayana shahidi mila, hata kama nimepotea ndo tumependana tena hivyo, na lazima niichape. Mwambie nitaichapa milele na hapa mimi siondoki. Nishamwambia mbona alikuja hapa na mama yake, nimemnasha makofi nikamwambia kwamba mimi hapa siondoki. Vuyo, usijitengenezee hati break zisizokuwa na maana. Mapenzi hayana saidi mila. Kijana wa watu ndio alipotea msituni, mmemuokota, lakini mi ndo chaguo langu la moyo. Nimempenda kupitiliza. Sina hisia kabisa na wewe Vuyo. Yaani nikikuona hivi Nikikuona hivi nakuona tu kama Fatuma fulani hivi au kama Mwajuma Nyadundo hivi tu.
kama Fatuma.
Au mwambie hivi, ukimwangalia usoni unamuona kama Vuyo, lakini ukimtazama kiunoni kama Aisha Mnyonya Chuchu.
Wewe endelea kumsikiliza tu, akupe maneno ya matusi, unitukane mwana mfalme, tuone mtafika wapi. Penzi lenu halitafika mbali, najua mtafika mbali nyie, kwa sababu huyu mwenyewe tayari ni mfu. Huyu anakufa huyu. Amenitukana, kaninasa makofi, kanidhalilisha mbele ya mama. Tayari nishampelekea taarifa mfalme Tashi. Lazima aje ammalize huyu.
Sikiliza Vuyo, na sacrifice maisha yangu kwa ajili ya huyu kijana kwa sababu tu nampenda. Kama nikufa basi nitakufa naye. Ndio maana siogopi kukutukana na siogopi lolote lile. Vuyo wewe kwangu ni Mariam Kiuno tu.
Mwajuma Nyadundo.
Mwajuma Nyadundo tu kwangu Vuyo.
Karunde, mi najua kabla ya huyu kijana kuja hapa, hakuna mwanaume mwingine uliyekuwa unampenda kwa dhati zaidi ya mimi Vuyo. Ulikuwa unapenda kila kitu kutoka kwangu. Ulikuwa unapenda namna ninavyokupigia malimba, unafurahi mwenyewe, unachekelea, na namna ulivyokuwa mzuri namna hiyo mrembo. Leo hii unanisaliti kwa ajili ya huyu mtoto mdogo. Huyu kijana wa kuja tu hapa. Sasa mimi nataka nikuonyeshe kwamba mapenzi yangu kwako yana nguvu kuliko hii takataka hii moja. Huyu leo anakufa huyu. Huyu anakufa. Tulikuwa na namna tunataka tufanye namna tumtoroshe aondoke kwenye huu mji, lakini naona kutoroka pia haitoshi kwa sababu unaweza ukamfuata ukaenda naye. Mimi huyu namuua huyu. Ngoja nikamuite mzee. Huyu dogo anakufa leo.
Kwenda.
Ayeni.
Mariam Kiuno.
Haya, asante.
Huyo Mariam Kiuno. Inatosha. Sasa unatakiwa kuondoka. Ondoka sasa hivi hapa kabla mzee wake hajaja.
Oya Ngunga.
Halo.
Nahisi tunakaribia mwanangu, maana ramani inaonyesha baada ya hapa tunatembea kidogo tunakutana na kambi.
Asa mie mwenzako nachoka. Naona safari imekuwa ndefu sana, nalegea.
Ngunga, usije ukaniharibia kazi mjomba. Kama hii kazi huiwezi, ni heri ungesema kule kule kabla hatujatoka. Ningemwambia bosi anitafutie mtu mwingine nije naye, kuliko tunafika sehemu ya tukio mwenzangu nataka kuleta ufala. Mbona unataka kuleta ufala kwenye kazi mwanangu?
Sasa tatizo si mie, mwili wangu ndo umetentenyuka, mimi nimechoka bwa. Kwanza wewe ndo ngangali weye, jitu jeusi katili. Hii kazi ilipofika wewe unatakiwa kufika sehemu ya tukio, mimi nitabaki hapa hapa na kusubiri. Nenda kamchukue Shemtoi umlete tuondoke naye.
Ili pira nini? We, Ngunga, hebu kwanza amka. Amka komando, wewe ni komando, acha kulegea hivyo mjomba, amka.
Nachoka.
Nyanyuka.
Haya.
Acha kulegeza domo Ngunga. Hivi unajua kwamba ni kazi rahisi eh? Eti nenda kamchukue Shemtoi tuondoke. Unajua naenda kuvabua tu huko kama naenda kuvua dagaa. Ni kazi ngumu mjomba, inatakiwa tufanye kwa ushirikiano. Sasa wewe mwenzangu unataka kubaki huku msituni mbali, mimi niende hadi huko kwenye jao, nikikamatwa je? Nakuuliza, nikikamatwa? Twende wote.
Kiongozi wetu amesisitiza tuwe wamoja, tufanye kazi kwa ushirikiano. Sasa mbona unataka kunitenga tena mjomba?
Hivi katika begi lako haujabeba sambusa?
Za nini tena?
Njaa ya ntetela hivyo.
Aisee, we Ngunga.
Alo.
Hebu tuondoke mjomba.
Haya.
Ese, vipi kijana, wamesogea? No, bado bosi. Naona kama wamestaki hivi, alafu naona kama kuna mmoja amekaa chini. Sijui wanazozana.
Atakuwa Ngunga huyo, maana Ngunga ndo ana mtindo wa kulegea legea yule. Atakuwa anamsumbua mwenzake, mimi sipati picha.
Ndio maana mimi nilisema hii kazi angetakiwa aende akafanye huyu bwana. Wale mabwana watazozana msituni huko, mwisho wa siku nao watakamatwa tu. Wapuuzi wakubwa wale.
Aka, shombe shombe hizo sio kazi zake hizo. Sio shida zake. We malizia tu hapo kubonyeza bonyeza vikompyuta hivyo ukapumzike babangu. Sawa sawa.
Okay.
Malizia kubonyeza hapo ukapumzike baba. Mme wangu, mwanzoni nilikuwa namtetea huyo kijana kwa sababu niliona ni kijana mwema, sio mtukutu, hajawahi kutukana, hajawahi kufanya kitu chochote kibaya toka aletwe hapa selo. Lakini kuanzia leo mimi kwa kweli hiyo kauli nakata. Huyo ni kijana mtukutu, ana matusi, kamtukana mwanangu live bila chenga, kakutukana na wewe, kakwambia sijui kalio lako. Halafu haitoshi kampiga makofi mtoto wako mchana kweupe hivi nashuhudia.
Eti kijana, kwani wewe unataka nini? Eh? Maana sisi tumekufanyia ubinadamu, japokuwa sisi sio binadamu, lakini tumefanya ubinadamu wa hali ya juu. Nimemruhusu mke wangu na mtoto wangu wakuonyeshe njia, tena bila shaka kabisa, wakuonyeshe njia ya kurudi nyumbani kwenu. Uondoke. Unagoma, hutaki kurudi kwenu. Wewe unataka nini? Tukupe upele kwenye makalio ujikune? Kwa nini una akili timamu wewe? Unakuja tena unampiga mtoto wangu, unanitukana, unataka nini kwangu wewe kijana?
Kwa hiyo uko serious kabisa, unataka nikwambie nataka nini, si ndio?
Ndio, nataka uniambie unataka nini wewe kijana katika kasiri yangu, kwa sababu nimekupa ofa ya kurudi kwenu, umekataa. Unataka kitu gani wewe?
Nataka nibembee kwenye mashikio yako marefu hayo kama utambi wa mwenge. Ko? Mme wangu umeisikia hiyo?
Nimesikia.
Sijui visago anavitolea wapi maskini. Halafu hata haogopi, hana wasiwasi kabisa.
Huyu hajitambui huyu, wala hajielewi kabisa. Hivi dogo, unajua kwamba unazungumza na nani hapa?
Sinazungumza na Poshi Queen.
Mfalme Tashi huyo.
Tashi. Hadi hapo mme wangu mimi nashindwa kabisa kumtetea huyo kijana. Mimi ni kuruhusu tu ufanye maamuzi yoyote yale unayoyataka mme wangu. Fanya maamuzi yoyote mfalme, kwa sababu hizo ni dharau zilizopitiliza.
Dogo, mimi nilipanga unyongwe hadi ufe, uchinjwe tukule supu. Lakini mke wangu kakutetea sana huyu. Huyu mama huyu mshukuru kakutetea sana. Akasema hiyo ni adhabu kubwa sana kwa huyo kijana. Mruhusu tu aondoke aende kwao. Ndio maana nikawatuma kuonyeshe njia uondoke. Lakini unaonyesha dharau. Mimi nitakunyonga. Umesikia eh? Na kunyonga tena mbele ya halaiki. Nitaita avata wote washuhudie namna ninavyomnyonga kijana mtukutu tena mchana kweupe.
Ni shega tu, mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Wewe una haki gani wewe?
Una haki gani sasa?
Una haki gani unaleta dharau kwenye himaya za watu?
Nakutaka sana wewe mama.
Unanitaka mimi wewe? Mame, hizo dharau sasa hizo jamani mfalme. Mbona kama mimi mwenyewe namtaka huyu?
Unanipandisha hasira dogo. Yaani hadi naona adhabu ya kukunyonga ni ndogo kwako. Nikufanye nini wewe kijana wewe? Hebu acha kuniletea upuuzi wewe. Mimi ni mfalme, naheshimika. Huwezi kumwambia mke wangu mbele yangu namna hiyo wewe.
Ah, wewe. Kwani vipi? Mbona unabweka sana mjomba?
Mimi sio Vuyo. Mimi ni mfalme Tashi. Nitakufanya kitu kibaya sasa hivi hapa dogo.
Karudishia.